Bwana, ripoti za YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam ni mechi ya kukamilisha mzunguko wa kwanza wa Young African dhidi ya Fountain Gate, na Yanga wamezidi kujiimarisha zaidi, mechi tatu zote wakifunga magoli manne manne, na leo wamekamilisha safu yao nzuri kwa kufunga magoli matano dhidi ya Fountain Gate. Tuna afisa habari wa klabu Yanga Ali Shabani Kamwe anazungumza na waandishi wa habari baada ya mechi hiyo, akifurahi zaidi akisema anayefuata atapewa dozi kubwa na inayomfaa. Mimi ni Mavala, ungana na YPDSI International TV kutoka hapa Dar es Salaam. Endelea kuenjoy na endelea kutazama Ali Kamwe alichokizungumza.
Siwezi kubishana na maoni yake. Mtenje leo amebishana na uhalisia wa yeye alipo na Fountain Gate ilipo na Young Africans ilipo. Kilichobishana leo ni ukweli. Yeye alikuwa maoni yake, lakini ukweli umekuja kujionyesha. Kwa hiyo mimi namheshimu sana, na amesema tuanze kumuita profesa, na mimi rasmi naanza kumuita Profesa Mtenje. Anajua boli.
Yaani licha ya kwamba ameruhusu mabao mengi, profesa uko pale pale
Anajua boli Profesa Mtenje, tumpe uprofesa. Tusitengeneze mazingira kwa sababu unajua ametoa maoni yake kwamba wachezaji loko huwa hawapewi thamani, majina mazuri. Hata kama anachukua tano, tumuiteni profesa. Anakuwa profesa wa kufaulu, kuna profesa wa kushindwa. Anawezekana yote haya.
na mdogo wako mbuzi kakimbia.
Lakini Yanga bado profesa wenu yupo pale pale. Profesa wenu Yanga yupo pale pale.
Naye aitwe profesa. Kwa hiyo kuna profesa wawili, profesa aliyeshinda tano na profesa aliyekula tano. Mmoja Pacome man of the match, mmoja Mtenje.
Msemaji, gusa achia twende kwao. Ile leo imeondoa watu baada ya ushindi wenu dhidi ya Fountain Gate. Fountain Gate wameposti sasa hivi wamefukuza benchi zima.
Mmefukuza.
Kwa hiyo hii gusa achia twende kwao itakuwa ni utaratibu wake kufukuza makocha.
Ndio maana nimesema kama timu pinzani zitakuwa zinatumia kasi ya Yanga igusa achia twende kwao kama kipimo cha kufukuzia makocha, basi hamna kocha ambaye yuko salama kwenye ligi yetu. Kama kipimo ni magoli ya Yanga, basi hamna kocha ambaye yuko salama. Cha muhimu ni Karimu ananifuata bwana. Toka muda umeisha. Muda umeisha boss. Karimu, muda umeisha. Asante.
Umeongea sana.
Kama kipimo ni hiki, dakika 8 tayari kwani?
Bado dakika 8.
Bado dakika 5. Kama kipimo ni hiki, basi kuna makocha wengi watafukuzwa, kwa sababu sisi kasi yetu tunakwenda nao sasa hivi ni kasi namba moja ya kuitafuta robo fainali, namba mbili hatuna kificho, tunataka turudi juu ya kilele cha msimamo. Tunafahamu juu ya kilele cha msimamo kuna tembo yuko juu ya mti ambacho tunajua uhakika ni pale amepandishwa. Hiyo tunalijua, kuna tembo juu ya mti na jambo la uhakika ni pale amepandishwa. Jukumu la kushuka tunalijua sisi na tutamshusha inshallah. Niliwaambia mimi jana hapa, sisi kama Young Africans tunafikiria michezo yetu na mchezo dhidi ya huyo tembo juu ya mti ni tutakutana naye. Kwa hiyo tutamshusha sisi wenyewe wala hakuna shida.
Msemaji wa ukweli usemwe, tumemwona Ladack Chasambi amesema ukweli wake kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni sehemu yake ya kujifunza, ingawa upande wake umemchukulia tofauti sana.
Kwani nani kachukulia tofauti? Yaani nafikiri tunapishana kwenye kitu kile kile tu. Sisi tunachambua alichokisema Chasambi, nyie mnachambua tulichokisema sisi. Ni tofauti ni hiyo tu. Amesema kauli ambayo imenyooka kwamba kwenye timu yake hakuna mchezaji ambaye anamtazama kama kioo. Role model maana yake someone ambaye una wish kuwa kama yeye, yani unajifunza kama yeye. Si jambo baya. Kwa sisi kusema kwamba pale kuna wavunja kuni mpaka Chasambi hawezi kujifunza, pia hatukosei. Tunachambua alichokisema yeye. Si ndio bwana? Na nimetoa rai kwa wizara inayodili na watoto, yule mtoto alindwe. Kama kazungumza jambo lile, alindwe na haki zake apatiwe. Maana sije katamka vile tena kesho kasikia asubuhi anaanza kumlisha vitu vigumu. Asubuhi anaanza kula ugali, hapana. Asubuhi apewe chakula chake vizuri, mchana apewe vizuri, apikiwe sausage, mayai, wamlee vizuri mtoto. Na kama wakimshindwa, tamke rasmi hapa, kama watamshindwa kumlea ule mtoto, sisi Yanga tunapenda wachezaji wasema kweli. Kama watamshindwa tumwambie dada Chasambi, dogo janja.
Mtamlea.
Sio tu kwamba anamkubali Maxi Mpia kwa mbali. Sisi Yanga tuna uwezo wa kumfanya aje Avic kufanya mazoezi na Maxi Mpia Nzengeli. Ni yeye aamue. Unajua atakapokuwa role model wako maana yake una wish kukutana naye, una wish kupiga naye picha, una wish story mbalimbali.
Story.
Hiyo fursa ipo. Akimnyanyasa anipigie simu hii, naenda kumwambia engineer, mtoto ananyanyaswa aje akae na Max.
Msemaji, mwanzo walikuwa wanajisifia na wanafunga magoli mengi, leo mshawafikia kwenye idadi ya magoli bado
Hivi tumefika tayari?
Mnalingana magoli.
mnalingana magoli, bado tofauti ni alama moja tu.
Tunalingana. Yaani shida sio wao, shida ni nyie.
Wakati sisi tunashinda 1-1, mlikuwa mnasema kiwango chetu kibovu, Yanga haichezi vizuri. Shilingi imepinduka, yale maneno nayo yamepinduka, hayapo, hamyazungumzi tena. Sisi bado tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunashinda goli dakika 26, dakika 30. Wenzetu tunashinda goli moja, watu washafika nyumbani kutoka uwanjani, ndio wanapata hilo goli, lakini hamchambui kwamba kiwango chao kimeshuka. Mnasema wanashinda, wanataka kuchukua ubingwa. Ndugu zangu, narudia kauli yangu tena, nimesimama hapa kwenye uwanja huu, uwanja ambao muda sio mrefu tutabaki wenyewe na KMC hapa. Msicheke, ni kweli hapa.